Kwa naomba sana utimizeni wokovu wenu kwenye mavazi. Mimi nasema katika kanisa la Kiluteri ambalo wachungaji wake na maaskofu wake tuna theolojia ya mavazi. Kuna wengine hawana theolojia ya mavazi. Mchungaji wa Pentekoste anaweza kuja hapo, nabii, mtume, piga t-shirt na pensi, akahubiri na akanena kwa lugha na akaondoka. Sisi hatuwezi wala kupanda kwenye madhabahu hapa na open shoes. We can't. We can't. Wewe ni wa wapi? Ninakushauri kama ni mlevi uliyebobea kuvaa vimini, tafuta pa kuabudu, ufanane na mtume na nabii huyo wa design hiyo. Utakayekutana naye, piga zinga la panki inayoeleweka. Wengine wamesuka na rasta, kuna mitume na manabii nimeona wanahubiri wamevaa na hereni. Nikuagizia au nikutafutie nauli ya kwenda huko? Hamia wa design hiyo. Lakini kama unataka kuja kwenye kanisa la Lutheran, kanisa la Moravian, kanisa la Roman Catholic, ambako tuna theolojia ya mavazi ya kutimiza wokovu, tafadhali ukija kanisani uje ukiwa umetimiza wokovu. Na sasa natoa oda kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Baada ya mafundisho haya, wazee wa kanisa wa mama, hebu simameni. Simameni wazee wa kanisa wa mama. Mnaona wazee wangu wa kanisa? Hebu njooni hapa bwana. Muone sasa mfano. Huu ndio mfano wa wazee wa kanisa wa hapa. Mnaona? Unaona wakina mama hawa? Unaona walivyopendeza? Pigeni tena makofi yanayoeleweka. Naona? Naona wakina mama hawa? Naona? Wamependeza. Yaani wamependeza. Hizi ndio dress. Hayo makofi hayatoshi, pigeni tena. Pigeni tena Mungu makofi yanayoeleweka. Piga tena vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Yes, that is the dress. Huu ndio mfano. Sijawaambia hata kwamba nahubiri mahubiri haya. Hatuna mpango, kila mtu ametoka kivyake vyake. Na ambaye angetoka kivingine leo ndio angeumbuka hapa. Lakini ahimidiwe Bwana, hawa wanautimiza wokovu wao. Tungempigia tena Jehova makofi mengi ya shangwe. Kwa hiyo wamama, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu ninalohubiri leo, kuanzia Jumapili ijayo muwe na vitenge na mtandio. Hakuna cha mtu na mkewe, hakuna cha aliyetoka na mtoto, hakuna cha akifika hapa amevaa nguo mbaya, mpigeni kitenge mpaka kofia ya tosha.